Mstari wa 4, aliposikia taarifa mbaya, aliposikia mambo mabaya yanayohusiana na mji wao, ndani yao ikazaliwa ndoto ya kufanya jambo kubwa kwa Yerusalemu, lakini hana uwezo, hana vitendea kazi wala hana nguvu. Biblia inasema alifunga na kuomba. Alipofunga na kuomba, yale maombi ya kufunga na kuomba yalitengeneza kibali fulani juu yake. Mfalme alipomtazama akavutiwa kutaka kujua ana hali gani, anahitaji lipi Nehemia. Akamuuliza Nehemia, "Are you okay?" Nehemia akasema, "I'm not okay." Nawezaje kuwa okay wakati Yerusalemu iko kwenye kipindi cha aibu, wakati Yerusalemu iko kwenye matukano? Mfalme anasema, wataka nikufanyie nini? Malango ya kifalme yakafunguka mbele ya Nehemia kwa sababu ya fedha ya kimungu iliyozaliwa na nguvu ya maombi. Mgeukie jirani yako mwambie, moja ya mbegu unayopanda ndani ya mwaka huu ni kufunga na kuomba. Mtu mmoja sema amina.
Amina.
Mtikise jirani yako mwambie, kufunga na kuomba sio tendo la kidini. Kufunga na kuomba sio utaratibu wa kanisa na kufunga.